Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, na nipo leo kwenye Nipe Tips niweze kukupa tips kuhusu digital skills au jinsi ya kutumia mitandao effectively ipasavyo. Najua kuna vijana wengi sana na tumeona kuna wengine kwenye mitandao, nimepata maswali mengi, nawezaje kutumia simu yangu au kifaa changu cha kidigitali ili niweze kutengeneza kipato, niweze kujiajiri. Kwa hiyo nimekuja kukupa tips kuhusu hiyo.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Njia ya kwanza ya kutengeneza kipato mtandaoni katika karne hii ya 21 ni online selling products, kuuza digital products mtandaoni. Tunapozungumzia digital products, tunazungumzia vitu ambavyo unaweza ukaviuza kupitia internet. Njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza kipato ni online trainings. Kwa hiyo unaweza ukafanya mafunzo kwenye mtandao, na sasa hivi kuna platforms nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia kufundisha watu wengine kile unachokijua wewe. Kwa mfano, inawezekana unajua njia za kusajili taasisi zisizo za kiserikali, unajua hatua kwa hatua. Kwa hiyo wewe unachokifanya, unaweza ukaandika kitabu. Baada ya kuandika kitabu, ile njia ya kwanza tumejifunza, unauza tu. Lakini njia ya pili, online trainings, unawafundisha. Kwa hiyo hii itakuwa rahisi sana kwa sababu tayari mwanzo ulishatengeneza ile material, ulishatengeneza kitabu. Kwa hiyo unachukua ulichokiandika, unaanza kuwafundisha watu wengine. Unaweza ukawafundisha kupitia WhatsApp, unaweza ukawafundisha kupitia Zoom, unaweza ukawafundisha kupitia Skype, kupitia Telegram. Sisi tuna darasa linaitwa 12 weeks online class na tunawafundisha watu kupitia WhatsApp kwa sababu watu wako busy sana sasa hivi. Wengine wako nje ya Dar es Salaam na events nyingi zinazofanyika hawawezi kutoka mikoani kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wako tayari kujifunza kupitia WhatsApp na wanalipa kiingilio kidogo tu, tofauti na in person events. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Njia ya tatu ambayo unaweza ukaitumia au tip ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza kipato mtandaoni kutumia simu yako, laptop yako au kifaa ambacho kinakuingiza kwenye internet ni affiliate marketing. Tumezoea kwa kawaida tunaenda saluni, tunasuka, tunanyoa, and then kinyozi amekunyoa vizuri au saluni wamekusuka vizuri, umenunua nguo sehemu fulani kwenye duka fulani, unaenda unamwambia rafiki yako. Unapomwambia rafiki yako, anaenda ananunua kwenye ile duka au anaenda ananyoa kwenye ile saluni. Sasa jiulize, mara ngapi umelipwa percentage ya kumpeleka mteja pale? Utakuta kwamba hujawahi kulipwa na yule kinyozi. Sasa affiliate marketing kwenye mtandao inakusaidia wewe kuuza bidhaa ambayo sio ya kwako na unapata commission, unapata asilimia fulani, either 10% ya ile bei ya bidhaa au 20% kulingana na mtandao husika. Wewe unachotakiwa kufanya, unatengeneza affiliate link, unaituma kwa watu wako kwenye groups zako. Yoyote anayebonyeza kwenye ile link na akaenda akanunua kile kitu, basi wewe automatically kuna asilimia fulani ya pesa aliyotumia yule mteja inaingia kwenye wallet yako, na baadaye unaweza ukavuta ule mpungo ukaweka kwenye mobile money na ukatumia kwenye matumizi yako ya kawaida. Mimi kuna watu ambao wanauza vitabu vyangu, hatujawahi kukutana, lakini wanatumia affiliate marketing au recommendation marketing. Hiyo ndo njia ya tatu. Njia ya nne ambayo unaweza pia ukaitumia ni inaitwa Airbnb. Tumezoea kuona mtu anatoka nje ya nchi anakuja na kodi nyumba au anaenda hotelini. Sasa kuna wenzetu ambao wanakuja Tanzania hawataki kulala hotelini, hawataki kuspendi hela nyingi kwenye swala la malazi. Kwa hiyo Airbnb ni kampuni ambayo inamuunganisha mwenye nyumba au mtu ambaye ana sehemu ya kulala na yule ambaye anahitaji sehemu ya kulala. Na wewe unachokifanya tu unachukua picha alafu unazi-upload. Una upload labda na video kwenye mtandao wa Airbnb, then Wateja wakiona wanafanya booking. Kwa hiyo inawezekana nyumba ni ya kwako au ya mtu mwingine, lakini umepata idhini ya kuitumia ile nyumba na wateja wanafanya booking, wanalipwa hela yako kwa kutumia tu mtandao. Sasa hivi vitu vingine ni kwamba darasani havifundishwi, lakini pia hata nje lazima uitafute hiyo elimu kwa nguvu zako zote. Tip namba 5 au njia namba 5 ambayo unaweza ukaitumia ili uweze kuingiza kipato kwa karne hii ya 21 ni social media management. Sasa hivi kuna social media mbalimbali, Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok, na makampuni yanatumia hizo social media kwa ajili ya kuongeza mauzo. Utakuta kwamba wenye kampuni wako busy sana, hawana muda wa kukaa kwenye simu na kuanza kupost. Wanachokifanya, wanamhitaji mtu ambaye anaweza akawasaidia kuposti picha, kuandika captions na kutengeneza vitu vya kupost kwenye akaunti zao. Hapo wewe ndo unapoweza kuingia ili uweze kulipwa. Kwa hiyo wao hawana muda, wewe ni mwanachuo, una muda wa kutosha, una smartphone nzuri, una iPhone, una Tecno yako au Infinix, unaweza ukaitumia na ukawasaidia wao kuposti kwenye akaunti zao za Instagram, za Facebook na LinkedIn, and then wanakulipa kiasi fulani kwa mwezi au kwa wiki kulingana na makubaliano. Lakini pia njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni online trading. Sasa tukizungumzia online trading tunazungumzia vitu vingi. Tunazungumzia forex, foreign exchange, tunazungumzia cryptocurrency, tunazungumzia equities. Sasa maneno kama haya watu wengi wakikutana nayo, especially tukiwa tunaangalia TV. Ukikutana na watu nyumbani wanaangalia TV, then maneno kama Nasdaq, FX yakija, sijui equities, watu wanatoa, wanaenda kwenye vitu vya kawaida ambavyo wamevizoea, au wanaanza kuweka mambo ya Ukraine na Russia. Lakini haya ndo mambo ambayo sasa hivi dunia inatakiwa iyajue. Tafuta kwenye mitandao ujifunze kuhusu forex, jifunze kuhusu blockchain technology, jifunze kuhusu online trading platform. Kuna njia mbili, either utumie platform zilizopo Facebook, Instagram, WhatsApp na zilizopo hizo nyingine, au utengeneze website yako, duka lako la mtandao, ambapo unaweka picha, unaweka videos za bidhaa ulizonazo, alafu watu wanafanya orders na wewe unafanya delivery, unalipwa, umetengeneza kipato. Naomba uchukue hizo tips, alafu tukutane siku nyingine. Mimi naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, na kama kawaida, mafanikio ni mchakato.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.